Mambo vipi? Karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ni mara yako ya kwanza kuitazama chaneli hii, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kuhakikisha tu haupitwi na taarifa zozote. E bwana, leo tunagusia upande wa entertainment na tuendi mbali sana, tunagusia hapa hapa Tanzania, tukimhusisha Mbosso Khan pamoja na Yammy TZ kama unavyotazama kwenye video hii hapo bwana, wakiwa kwenye style ya mahaba fulani hivi, na si kingine ni ngoma yao mpya. Tunafahamu kuna ngoma ilitoka ikiwa imemshirikisha Yammy, ngoma ni ya Barnaba Boy Classic pamoja na Yammy kwenda kwa jina la Nibusu. Sasa wameamua kumfeature au kumfeaturing kijana Mbosso ikiwa ni remix bwana, na nadhani ikiwa ni kwenye moja ya video wakiwa wanaandaa hapo, ukiwa unamuona Mbosso Khan akiwa kwenye mahaba akiwa amemshikilia Yammy bwana. Lakini Mbosso aliweza kuposti video hii na kuandika kwamba Mbosso Shalkan pamoja na Kajol akiwa ameweka alama ya kopa na kumtagi Yammy TZ. So ni kwa aina gani wana promote remix yao itakapoachiwa tuweze kwenda mjini. So kama utazama mapozi waliokaa kwenye video hiyo hapo, Mbosso Khan akiwa kwenye mahaba mazito na Yammy TZ. Sasa kuna baadhi ya watu wamepita kwenye comment hapa na kuanza kutoa comment yao. Nikusogezea, huyu ni Diamond Platnumz, yeye ameweka emoji kama anapita hivi ha? Na huyu ni Official Zuchu, yeye kaweka wifi afu kaweka emoji za kucheka zikiwa zina love bwana, yeye kaita wifi. Huyu ni D Voice, yeye kaandika Khan Kingi, kanyanyua mikono juu kaweka alama ya King hapo, Khan Kingi. Juma Lokole yeye akaandika he, mbona ghafla Mbosso nimependa, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu anaitwa Kidina Fighter, yeye kaandika mzee Kilungi fimbo tu, akaweka emoji za kucheka. Idris Santos, Idi Santos yeye kaandika Mwenyezi Mungu awasimamie zaidi kwenye hii safari yenu. So ni moja ya maoni tu ya wadau kwenye comment ya posti ya video aliyoposti Mbosso Khan. So tukiachilia mbali tu video aliyoishare Mbosso na kuweka kwamba ni remix yao mpya inakuja, lakini unaonaje Mbosso na Yammy wamependezana kuwa wapenzi au waendelee kutoa ngoma tu? Weka comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates kila wakati. Tukutane wakati mwingine, bye bye.